Ehe, wewe vipi?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi hapa nimekulia kwenye dini ya Kikristo, nilikuwa naenda kanisani, yani nimekulia kwenye Sunday school. Lakini nilivyofika kuna wakati hivi yani nikajikuta tu nimeingia kwenye makundi hivyo yani.
Hayo makundi ndio mlikuwa mnafanya discussion au vipi? Tuelewe makundi yalikuwa yanahusiana na nini?
Maana nilikuwa nakaa kwa wazazi, baadaye nikaja nikakaa kwa mamangu mkubwa. Kwa hiyo huko kwa mama mkubwa huko ikitokea labda happy birthday ya rafiki yangu, ikitokea ni zile nilikuwa naruka hadi ukuta.
Amshamsha zilikuwa ni nyingi. Madevu na watoto, nasikia watoto.
Nasikia
Hiyo ni yani ilikuwa miaka mingapi iliyopita?
Miaka miwili huko iliyopita.
Sasa kilichokufanya ubadilike ni nini?
Basi tu nimejikuta yani kutokana na changamoto nikajikuta nipo kanisani
Changamoto gani ulioipata?
nyingi tu.
Kuna moja ambayo ilikupaka umefika kanisani, hujaruka ukuta ukaja church. Shida gani hiyo ilikubana?
Shida leo ni bana ni mambo yani nilikupo yani kitu ambacho kinanisumbua sana. Yani nikikaa, yani nikitembea hata nikiwa kwenye gari au nikiwa nipo nyumbani, kuna mtu anakuambia ni nimekuona hivyo hivyo ulivyo, nimekuona sehemu fulani unavuka barabara. Namwambia mbona mimi sijakuwepo, nikopo nipo nyumbani toka muda. Yaani ni watu ambao wananifananisha, yani kila nini wala lazima nifananishe nikiwa nyumbani. Sasa nikaa nasema inaweza kaa labda mtu akatokea huko akafanya matukio yake alafu nikafananishwa mimi. Nikaja kuna niliu, nikikaa hivi nikichukua kioo najiangalia, najiona kama sura yangu imeenda upande. Yaani ni vitu
Hem, simama kwanza. Sura imeenda upande ikaenda. Yaani kivipi?
yani kama nilikuwa yani nimewekwa kama giza. Nikikaa hivi muda mrefu yani kukuangalia kama hivi ninavyokuangalia nilikuwa siwezi kabisa. Ehe, ndo nikasema Sasa kuna siku nilikuwa nafanya kazi nikapokea hela yangu ya mshahara, nikabidi sasa niende Tanga nikajitibie. Nikasema hapa yani kuna rafiki yangu akanishauri akaniambia, yani jinsi ulivyo hivyo watu wanavyokuambia hivyo hivyo inabidi tu uende na niliu Tanga kwa mganga wangu mmoja namjua. Nikaambia sawa utanipeleka. Kweli nilipopokea hela yangu ya mshahara tukaenda zetu Tanga. Tumeenda kule, mambo yenyewe hata hayajaeleweka, nikakaa kama siku ngapi, nikapata tena mganga mwingine. Yani nikikaa hivi kama nimevurugwa, nikikaa nikikutana na mtu hata kwa dada namwambia hivi hamna mganga wote unayemjua mzuri mzuri.
Ehe, mganga mzuri mzuri.
Ehe. Basi siku hiyo kuna mganga nikaa, si ni mganga si ni nini, tumekaa hivi na mama kuna mama akasema, mwili wangu unanisisimka. Yule mkaka akasema, huyu binti anaonekana na mapepo mabaya, huyu ndio maana anakusisimua sisimua. Kwa hiyo nikasema huyu kwa vile kaniona huyu atakuwa ananifaa. Nikamwomba namba zake. Nikamwomba namba zake, alikuwa anakaa Kimara. Akanielekeza, akanitumia na dawa za kununua, nikaenda kwenye maduka nikanunua madawa ya maduka ya asili. Nikaenda kule akaa anaandika andika, mimi hata sielewi. Akaa ameniogesha, kuna maji, sijui kuna nazi, yani vitu vingi tu nikaa nimeelekezwa ninunue. Siku ya pili akaniambia hiyo dawa nilokupa haitoshi, kwa hiyo inabidi ununue dawa zingine nije nikusafishie hiyo nyota, maana unaonekana nyota yako ipo chini sana. Nikaambia sawa. Siku hiyo akaniandikia message hizo dawa zinazohitajika, akaniandikia. Sasa nikaenda kwenye duka, hilo duka likopo vitu havijatimia, inabidi niende duka lingine. Nilivyoenda kwenye hilo duka lingine lilikuwa la Kizanzibari. Nimefika tu nikaanza kutaja zile dawa ambazo nimeandikiwa. Yule mwenye duka akaniambia, hizi dawa hata hazitoshi. Nikamwambia zingine tayari nishanunua zipo nyumbani. Akaniambia, simaanishi hivyo, namaanisha una mapepo mabaya. Nikasema Mungu wangu, hivi mbona unanikutanisha na watu kama wananionaona hivi? Nikasema huyu naye ndo mtu sahihi kuliko yule.
Oya. Kwa hiyo huyu ukamwona ndo mzuri zaidi, anakufahamu zaidi.
Yani maanake aliniongelea mambo yani ambayo yapo kabisa, yani kidogo, na nikasema huyu ni sahihi kweli.
Mama mwenyewe ananisisimua, ngoja nikae mbali kidogo. Twende.
hiyo zamani, mpe amalizie story.
Tulia. Au aje Anita shike maiki, maana nishaanza kuogopa. Hey.
Wacha nimshikie mwenyewe.
Basi akaniambia basi nitakuja kukutibia, ila mimi maana tu alivyoniambia vile na mazingira niliyokuwa napitia, akaanza kunielekeza, nikajikuta naanza kulia mbele za watu.
Akaniambia dadangu, nimekuonea sana huruma, mimi nitakusaidia, mimi natibia kwa 70,000. Nikamwambia hapa kakangu na 20,000 tu, kama unanisaidia nisaidie. Akasema basi sawa, njoo saa 10. Kweli nikarudi saa 10, nikapelekwa kwenye kwa hiyo hicho chumba sijui ndio cha kutibiwa. Yule baba yule ostazi jamani, aliwasha udi, aliwasha kila yaani kila aina ya nini, alinifukiza sijui nini, hakuna kichwa kuuma wala kufanya kitu chochote. Alafu baadaye akaniambia, unaonekana wewe hatari, nikikutibia sana naweza mimi nikaondoka. Ndio akaniambia.
Njoo mshikie mic.
Shika maiki Suzi, shika maiki. Mshahara unapewa, shika maiki. Mimi kazi yangu ni kuwa naangalia kwa huku mbele.
Hapo madevu.
Mimi niko kwa huku mbele.
Hey, sasa ehe.
Baadaye akaniambia, dadangu. Nikamwambia kwa hiyo vipi hilo jini limetoka au bado? Akaniambia mimi nishalitoa. Nikamwambia kweli? Nikamwambia kwa hiyo sasa hivi tu mambo yako yatakuwa fresh sijui kile na nini. Yaani sema nyota yako itarudi sasa kwa kasi, maana utakuwa unalala sana yani hivi na hivi. Kweli akanipa madawa, akaniambia sina kiwembe useme nikuchenje chale, sina ilizi useme nikupe ya kukulinda, ila mimi ninachokushauri dadangu, mimi nakuomba tu uende kanisani, hata kama una sadaka wewe nenda tu. Yaani ndio mara ya kwanza nimekutana na ustazi, yani ustazi wa hivyo, yani da, yani hatari yani.
Hem, tumpige Yesu makofi kwa ajili ya hilo. Ina maana wanafahamu kwamba tuna mtu ambaye ni jemedari kupita vitu vyote, si ndio? Hebu mshangilie Yesu tena. Ogopa.
Suzette, kwamba ustazi mwenyewe mganga akamwambia sina cha kukupa, ila solution ni hii, chapa mwendo cheti.
Sina kiwembe. Nenda kanisani.